Yes, bwana, kama nilivyokuambia hapo nyuma, mada mezani na ni xenophobia, na mwanangu hapa Jimmy wa Sako Tubako atakwenda kutuambia xenophobia, neno xenophobia Lina maana gani na sosi ya hili neno ni nini haswa?
Yeah, xenophobia ni neno limekuja la South Africa, limekuja kama mnavyolitambua watazamaji, ni neno limekuja ghafla tu, ni mashambulio ya baina ya wa South Africa na wageni.
South Africa, we don't want the foreigner here. Even you belong to Ghana, Zambia, what. We know that the time of the exile was there. But now we don't want anyone here because they say we are coming here for work. Who say we don't have a talent to work here? Many people of here in South Africa are
Okay. Kama ni hivyo yani, sosi ya xenophobia ilianzia wapi au nchi gani duniani by your experience?
Kwa kweli mimi nimeanza kuisikia nikiwa South Africa kwa upande wa Alexandra 2008 ndo mziki huo umeanza.
Okay. Mwaka 2008 nchini AfrikaKusini ndio xenophobia ya kwanza wewe umeanza kuisikia.
Ndio nilikuwepo na maeneo hayo hayo, Mungu mwenyewe si unajua nilikuwepo jirani na maeneo hayo, fujo zimeanza baina ya wageni.
Ulikuwepo nchi? Yani ilikuwaje? Give us maelezo yani ilikuwaje mpaka ikafikia issue ya neno tukaja kwenye xenophobia sasa. Yani picha lenyewe lilianzaje? Hebu tueleze ndufungu.
South Africa kuna nyumba, baadhi ya nyumba government inatengeneza inawapa raia za RDP.
Okay.
Umeona kuna nyumba pale South Africa huwa inatengeneza maeneo fulani inawapa raia bure ambao wasiojiweza, ambao hawana kazi, wanapewa nyumba zile bure.
Okay. Nyumba hizo ni kwa special tu kwa wa South Africa.
Africa tu
Serikali huwa inawajengea, inatenga maeneo.
ndio inawapa.
Then
Inavyowapa South Africa wanapewa nyumba bure, kila kitu kimo ndani, yeye labda kulipia umeme na maji tu basi.
Okay.
Kwa hiyo sasa South Africa si unajua tena inabidi wanawapangishia zile nyumba wageni.
Na kufikia South Africa kupangisha nyumba kwa mgeni inasababishwa na kitu gani?
Hali ya maisha ni ngumu.
Okay.
Unajua South Africa ni watu ambao hawapendi kufanya kazi, ni watu ambao wanapenda enjoyment. Umeona, wanapenda sana kuenjoy, wanapenda sana luxury life, maisha ya kujiachia, maisha ya bata. Kwa hiyo na unajua na utaratibu, South Africa anafanya kazi Jumatatu, Ijumaa anakula mshahara wake, Jumamosi anaruka bata, Jumapili mpaka Jumatatu. Kwa hiyo ni wachache ambao wanaenda kazini Jumatatu.
Okay.
Mara nyingi huwa wanaenda Jumanne. Umeona? Sasa anapata ile opportunity kwa sababu mgeni anavyoambia bwana utatoa 2000 hapa, mgeni yuko tayari kulipa 2000 kwa mwezi. Anampa eneo lile.
Maana yake samani, nataka watazamaji watu waelewe yani twende step by step.
Ndio.
Serikali inatengaga maeneo yani kutokana na land walipoiweka.
Ndio.
Alafu ile land labda wanaangalia mahitaji ya ile eneo nyumba 1000.
Ndio.
Alafu serikali inajenga nyumba 1000 yale maeneo kama nakuelewa vizuri.
Ndio.
Alafu zile nyumba serikali inakuwa inawapa raia wake ambao hawajiwezi.
Ndio.
Wanakuwa wana apply au inakuwaje?
Kawaida si unajua system ya hapa ipo juu. Kwa hiyo vitambulisho vyao wenyewe vinasema ukiwa unafanya kazi wakipanchi kitambulisho chako ID inasema huyu anafanya kazi, huyu hana kazi.
Okay.
Ndio uzuri wa South Africa.
Oh, watu wanacheza na database.
Oh yeah. Kwa hiyo mambo yote yanapatikana kwenye ID, vitambulisho.
Okay.
Unapopeleka kitambulisho chako kiingiza kwenye system, kinawaambia kabisa huyu ni jobless, hana kazi.
Okay.
Na kishawaambia huyu ni jobless, hana kazi, wapo tayari kukupa hiyo nyumba eneo hilo. Bana nyumba hiyo. Kuna baadhi ya wao hawajaenda shule, kuna baadhi ya wao walemavu, kuna baadhi ya wao wamefanya kazi wamemaliza, miaka imeenda. Kwa hiyo ndio serikali inadili na hao watu.
Hiyo sio passion yani sio passion, yani sio mpaka mtu atimize umri fulani.
Sio patient. Serikali inadili na watu ambao hawafanyi kazi. Kuna mtu umeeneza miaka 18 hujaenda shule. Kwa hiyo serikali inabidi ikusaidie, ikupe nyumba, umeona? Kwa sababu bado unafanya jobless, labda unafanya piece job kwa sababu hujaenda shule. Serikali huwa inatazama watu ambao walioenda shule.
Huo ni utaratibu wa nchi nzima yani.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo kwenye system wanaweza kaja sehemu wanatizama bana maisha ya watu sio mazuri, wanachukua vibali vyao, wana punch kwenye system, Wanavyopunch kwenye system inawaonesha, wala wewe utojua kwa sababu kwa nini wamechukua ID yako.
Okay.
Ile pale wanachukua database. Ah, huyu hana nyumba, huyu hajiwezi. Kwa hiyo baadaye utasikia tu nakuja bana, wewe ndo fulani, nyumba yako hiyo, unakabidhiwa nyumba, kila kitu kimo ndani.
Okay.
Bana, kuanzia leo hapa ni kwako, inaondoka.
Ni kwako. Okay.
Ndio inavyowapa watu nyumba serikali.
Kwa hiyo Alexander ilikuwa imekaliwa sana na raia wa AfrikaKusini.
Toka mwaka wa 1000 before hata democracy, ile ilikuwa ni sehemu yao, kwa sababu ni sehemu ambayo serikali ya Waburu iliwapa watu weusi.
Okay.
Umeona, ndio walikuwa wanaishi. Sasa hivi pamepanuka, wamejiongeza, wamejenga, lakini miaka ya nyuma ilikuwa ni vinyumba vya ajabu ajabu. Wakitaka wafanyakazi wazungu kihistoria, wanaenda wanawachukua watu pale, wanawapeleka, wanawafanyia kazi, wakimaliza wanawarudisha.
Okay. Yaani unataka kuniambia mjini hapa Johannesburg kulikuwa raia wa weusi walikuwa wakai. Kwa serikali ya Kikaburu iliwatengea maeneo yao specific kwamba bwana hapa ni watu weusi tu.
Haruhusiwi kuingia. Ndio. Ndio.
Kwa wakiwa wana shida nao ya wafanyakazi wanaenda kuwachukua huko huko. Okay. So on that case ndio serikali ikawa hii ya sasa ya demokrasia ikawa imeanza kuwajengea hayo manyumba, si ndio?
Anza kuwajengea ma RDP.
Ehe, tuendelee sasa. Ehe.
Ilivyowajengea ma RDP, unajua inawapa watu bure. Ilivyojenga RDP ikawapa pale, watu wakaishi. Na unajua wageni wanazidi kuja. Kwa hiyo mpaka wageni ikafikia kipindi wageni kama wageni wakaanza kuishi nao kama wapangaji wao. Kwa hiyo serikali inavyowapa watu nyumba imeenda, kwa hiyo wakaanza wazawa kuishi na wakimbizi na wageni.
Wageni, okay.
Na wageni walianza kuishi nao kivipi? Kwa nia ya kuwapangishia eneo zile, kwa sababu at the end of the day mzawa anapata chochote mwisho wa mwezi, na ni watu ambao wanapenda kuruka nyoka.
Okay. Okay.
Unajua, anaangalia anakuona wewe kidogo, mashallah, alhamdulillah, hela unayo. Kwa sababu kumbuka nyumba zile ni za serikali, umepewa bure, hamna hati yoyote ya nyumba, na wala hakuna serikali itakuja at the end of the day kwambia wewe hapa sio kwako.
Sawa. Okay.
Ikishakupa imekupa tayari. Hiyo imeenda, watu wamepanga, mtu anakuja tu, bana, bana mimi naomba basi nipe hela yoyote tu ifasi nikupe.
Sasa ngoja kwanza Jimmy. Watu wanapopangisha zile nyumba, wao wanaenda wapi?
Ndio. Wanajua wanaenda wapi. Kwa sababu wa SouthAfrica wao hawana mambo marefu. Ana uwezo wa kupangishia nyumba, yeye akatengeneza nyumba ya mabati tu hapo pembeni akaishi.
Okay. Yaani wewe kakupangisha kwa randi 2000, yeye katengeneza nyumba ya shilingi randi 700 na akaendelea kuishi.
Akaendelea akaishi, labda akaenda kwa washikaji. Kumbuka wana wamama, wana wababa, wanaenda wanaishi. Umeona?
Okay. Kwa hiyo kila mwezi kuja kucollect.
Anakuja kucollect.
Okay.
Sasa labda anapata na matatizo ghafla, anakuja ndugu yangu, unajua mimi familia yangu naijua. Mimi naenda kuleta familia yangu, nakuja hapo natutia hela hapo bana, ni kwako, tumeuziana sawa sawa. Poa, familia inakuja, nani majirani wanasogea, wanapewa pombe kama mashahidi.
Okay.
Basi hela anatiliwa mezani 20,000, 25,000, mshikaji anachukua anakuambia bana, hapo poa mazima.
Kwa hiyo
Hutoniona wala nini. Umeona?
sikiliza kwanza, twende mdogo mdogo ili tuweze kuelewana. Nyumba ambayo yeye kapewa na serikali, yeye kaipangisha.
Ndio. Ndio.
After sometimes nyumba hiyo hiyo huyo jamaa anaiuza.
Ndio. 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 Kama kawaida.
Ehe, tuendelee.
Mnauziana kimtaani.
Kimtaani. Okay. Ehe.
Alafu ukishanunua nyumba hivyo, amechukua 20,000 yake, 30,000, ameondoka.
Okay.
Huyo harudi.
Arudi tena.
Harudi kwako. Umeona?
Nyumba inakuwa ya kwako.
Ya kwako. Harudi kabisa.
Okay.
Anakuja anakusalimia vipi?
Sasa
Akipita ni salama la shwari. Anachokifanya yeye, anakuwa na ule bana yeye, labda mwaka ule kusema nipate nyumba nitumie ID yangu. Kwa hivyo natumia ID ya mtoto au ID ya baba au ID ya shangazi au ID ya kaka. Anatumia ile kwa sababu apate nyumba nyingine.
Nyumba nyingine. Okay.
Huku miaka ndio inaenda. Na hiyo kwa sababu mkimbizi ukiona hivyo inabidi unajenga, unajiongeza, unatia wapangaji.
Kwenye hilo eneo ambalo umeuziwa.
Uliuziwa 20,000, unaongeza.
Okay. Okay.
Ukijiongeza unajikuta wewe sasa ndio unaanza kuwapangishia wananchi.
Okay.
Umeona? Kwa sababu labda utapata wapangaji wananchi, bana nisaidie shingapi bana, Nataka kinyumba kidogo dogo, umeshajiongeza, umejenga.
Nakuelewa. Mm.
Ukishajenga mtu anakuambia haya bwana, nitatoa 1000 kwa mwezi, 800, 500.
Mm.
Haina maana, unachukua 500 unampangisha mwenye nchi.
Okay. Mhm.
Ile sasa inamuuma mwenye nchi. Inabidi aulize sasa, huyu mshikaji mbona mimi namlipa kodi hapa kwa nani?
Mm. Mm.
Hii nyumba ni ya serikali na hizi nyumba zilipewa waraia, na kama mkimbizi awe na nyumba hii.
Okay. Mm. Raia. Okay.
Kwa ile pale mwananchi inamuuma.
Oh. Sasa nishakuelewa. Yaani aliyepewa nyumba kapangisha nyumba, aliyepangishiwa nyumba kainunua tena nyumba, alafu akaipangisha tena kwa raia wale wale.
Ndio. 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 Ndio.
So jealousy inakuja kwa yule sasa raia aliyepangishiwa ambaye ni South Africa, akiamini ile nyumba ni ya bure, lakini sasa mbona anapangishiwa tena, anapangishiwa na mgeni?
Ndio. Ndio. Na mkimbizi bwana, inauma.
Oho, sasa nimekupata. Kwa ndo chanzo kilipokuwa kimeanzia hapo.
Hapo ndo chanzo cha xenophobia, kwa sababu ikaenda ikaonekana bwana, maeneo mengi nyumba hizi ni wakimbizi.
Okay, tuendelee. Very interesting.
Wao wanasahau kama zile nyumba walipewa wao ndo wakaziuza mwa wakimbizi, mwa wageni.
Okay.
Lakini sasa wanakuja watu wapya wapya, roho zinawauma. How come sisi nyumba hizi za serikali tunapewa sisi bure, wanapewa wakimbizi?
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Lakini kihistoria ukichimba nyumba zile hazijapewa wakimbizi, nyumba zile zimepewa waraia, wananchi, kwa sababu day after day wanauza, na wakiuza mziki unakuja wapi?
Mm. Okay. Mm. Mm.
Wewe umenunua, umeuziwa nyumba, sasa unafanya kazi, unajielewa, sijui unanipata hapo.
Mm. Vizuri sana.
Haya, imekwenda hiyo, umejiongeza, kwa sababu nyumba zile ni vyumba viwili na sebule na choo na nini, kwa hiyo unajiongeza.
Mm.
Ah, acha basi niongeze hata kwa juu, acha nitie hata vyumba vingine vitatu vya uani.
Mm. Kutokana na space ambayo ipo.
Ukijiongeza vile, watu wanakuja wanatafuta sehemu za kupanga, na wewe utochagua kwa sababu uliuziwa na South Africa.
Ndio. Mm. Mm.
Unasahau kuwa kama usipowatia wao wakupangie, watakuja kukusumbua baadaye.
Sawa.
Wanakuja wanapanga kwa bei ya chini 500 kwa mwezi, 400.
Mm. Mm.
Umeona?
Vizuri.
Sasa ile inakuja kumuuma roho South Africa anaikaa. Bana, hizi nyumba tulipewa sisi.
Mm. Mm.
How come sasa mimi nalipa rendi kwa mgeni?
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Okay.
Hiyo ndio ikaja kaleta neno, ikaja kaleta balaa la xenophobia.
Kwa hiyo correct me if I'm wrong. Unataka kuniambia hivi, serikali ilijenga mfano nyumba 1000 Alexander, ikawapa raia.
Ndio, ndio. Ndio.
Ilivyowapa raia zile nyumba, raia wengi wakapangisha, wengine wakauza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuja kutamake ni kwenye nyumba 1000 labda zimebaki 200 tu ambazo owner ni wenyewe wa South Africa.
Umeona eh? Ndio, ndio.
Majority walikuwa ni wageni wa owner zile nyumba, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa pale sasa nini kikatokea?
Sasa ile ikaenda community za South Africa, ikaja kitu kinaitwa jealous.
Mm. Okay.
Unajua wakaika chini wakasema bana, unajua hapa tusipoamka mapema tutakuja hata kufukuzwa sisi eneo hizi.
Mm. Tutakuta mwana si wetu.
Wale waliobaki katika zile nyumba 200 ambazo unazosema ziliobaki, wakasema bana, hapa tusipoamka na sisi labda tutauza, na sisi labda watoto zetu tutakuja kwa matatizo baadaye, kwa sababu afu haitoshi, asili ya wakimbizi wanaleta wa ndugu zao.
Mm. Mm.
Umeona? Na wandugu zao wakija wanakwenda, we sasa tutakuwa wanani?
Oh, okay. Okay, tutajikuta wote tumetoka, wamebaki wao.
Ehe.
Okay.
Kumbe sasa hapa inabidi tuwalete mziki watoke.
Lugha ya Kiswahili kwamba tukiamshe.
Umeona? Oya, na mziki ulivyokuja mwanangu ulikuwa sio mziki wa kitoto.
Bwana, this is Swahili Drive and you pamoja na kuenjoy, nafikiri utakuwa unapata kile ambacho sisi tunatarajia utakuwa unajifunza sana, kwa sababu tunataka tupite mule mule kujua source ya hizi xenophobia na zinapoanzia. Je, tatizo linakuwaga ni nini? 2008 mwanangu, xenophobia ya kwanza na chanzo kilikuwa ni jealousy baada ya nyumba ulizopewa na serikali wao kuwapa wageni, wageni wakazinunua. Baada ya kuzinunua wageni wakawapangisha wale wale. So community mwanangu ikakaa chini ikasema, mwanangu hapa kama mbwai na ewe.
We don't want the foreigner here. Even you belong to Ghana, Zambia, what. We know that the time of the exile was there. But now, we don't want anyone here.